Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wa azzama. Walhamdulillahi ismuhu salamu walhamdulillahi wa akhiru alladhina yadkhuluna aljanna assalamu. Walhamdulillahi ala ibadihi alladhina istafa walhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa salamun ala Nuhi fil alamin wa salamun ala Ibrahim wa salamun ala Ilyasin wa salamu ala Musa wa Harun. Wallahu yad'u ila dari salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Salamun qawla min rabbir rahim. Allahumma sallimna wal muslimin. Usalli wa usallim ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi. Al-qail afshu as-salama tadkhulu al-jannata bis-salami tadkhulu jannata rabbakum bis-salam. Ama ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kuzihitaji rehma na amani za Allah subhanahu zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo gumu ni siku ya leo katika kutoa khutba, kwani hakika sikuwa na maandalizi ya khutba, ila kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba tunaishi navyo kwa sehemu ndogo, tutatumia nafasi ndogo kuelezana kulingamana na muda kama dakika 6 dakika 7. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama awali tulivyosema. La pili, Mwenyezi Mungu ampelekee rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumambo kwamba yeye katekeleza wajibu wake, kashamaliza, katunasihi vizuri, alhamdulillah. Leo tukiwa katika siku ya Idi, hotuba yetu itakuwa na sura kama aya zile tulivyozisoma. Itakuwa na sura ya amani. Hotuba, ndugu zangu ni Waislamu, itakuwa na sura hiyo, amani. Na jambo la kiamani ni jambo ambalo kwamba mtambuka kwa kila mwanadamu, haijalishi yuko katika dini gani. Jambo la kiamani ni jambo ambalo kwamba mtambuka kwa kila mwanadamu, haijalishi yuko katika dini gani, na hususwa sisi Waislamu ndio ambao kwamba tumepewa dhima hiyo zaidi. Ukisoma Qur'ani, ukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uelekezi umekuja katika sura hiyo. Wewe Muislamu, ikiwa hautotangaza amani, hautoieneza amani, ni nani atakayeieneza amani?
Sasa kabla ya kuielezea amani kidogo nizungumze na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu itakuwa na alaka na siku hii ya leo, alafu twende kidogo tukasome jambo hilo, iwe hotuba yetu tumemaliza ya istifsari hapa kwa lugha ya Kiswahili. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba, na hapa akionyesha umuhimu wa watu kufanya udhihia, nasema man lam yudhahi fala yaqrabanna musallana, Waislamu wote wenye uwezo wa kuchinja, Waislamu wote wenye uwezo wa kuchinja, lakini wakaamua tu kwa nafasi zao, kwa maana zile nafsi zao zikawapelekea kutochinja. Tunaposema wenye uwezo, maana kwamba utaona kwamba sisi tunaswali Eid ndio tukachinje, sisi tunaswali Eid hapa, baada ya Eid tukafanyeje? Tukachinje. Lakini tukatazama sura ya urudhi ya hadithi hii imekuja man lam yudhahi, kaana kwamba aanze kufanya idhahi, aanze kuchinja afu aje kuswali, lakini si katika sura hiyo. Iko katika sura kwamba yoyote mwenye uwezo lakini kasha kusudia ye jambo la kuchinja ana muhimu nalo, Mtume anasema fala yaqrabanna musallana, umuhimu wa kuchinja basi ndio ule ule umuhimu wa mtu kuswali. Kama anaona kuna umuhimu wa kuswali huyu Muislamu, basi na umuhimu wa kuchinja ni ule ule. Kama kaacha kuchinja, basi na swala awache. Sasa wale wenye uwezo mchinje, wale ambao kwamba mna uwezo mpate kuchinja, ili Mwenyezi Mungu apokee ibada zenu hizo za kujisogeza kwake. Hiyo ihusike katika siku ya leo. Ndugu zanguni, khutba ya Eid al-Adha huwa ina kisa maalumu, lakini kwa umuhimu wa amani, kile kisa pia kina amani, kimeeleza mfano ile aya inasema wa falamma aslama, ile aslama wa tallahu liljabin. Aslama, aslama kwa maana ya kwamba adkhala shay'an fi shay'in, ukitafsiri hivi kisarafu itakubali. Aslama kwa maana ya kwamba ukaitafsiri faala itakubali. Sasa huko tuache. Mwenyezi Mungu katika sura Yasin anatueleza, na hii ndiyo iwe kauli yetu mbio katika swala hii ya Idi. Salamun qawla min rabbi arrahim. Salamun qawla min rabbi rahim. Waislamu, amani, jambo la amani ndilo neno la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Jambo la amani ndilo neno la nani? La Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa jambo la amani ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu anao watu wanaozungumza nao, na kwa aya hii ni Waislamu. Ikiwa kwa hali hiyo tukawe ni watu wa kwanza kutengeneza amani ndani ya nchi yetu hii ya Kitanzania. Na tunasema amani kwa sababu ya kwamba tunaelekea kumaliza mwaka huu wa Kiislamu, na usitafsiri katika sura nyingine ila hiyo. Tunaelekea Muharram baada ya mwezi huu wa Dhulhijja. Maisha yako, maisha yangu yako katika mlango huu wa amani. Utakaposema salamun, ile salamun jina la Mwenyezi Mungu, salamun, unaweza ukasema kwamba kila jambo lolote liko katika maisha ya kilimwengu linategemea jina hilo. Wewe huwezi ukawa na afya njema ikiwa kiwili chako hakina amani.
Ndugu yangu pale nyumbani huwezi kile malazi ukayaona ni mabora ikiwa hapana amani pale. Sasa amani, wajibu wa amani inakufanya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aba Huraira ambayo kwamba rawahu Muslimu, imekuja na kalima hiyo kwamba Waislamu ikiwa hawatosimamia amani, yawezekana kwamba kupitia maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ndio mufassirul awwal lilqur'ani, ndio mfasiri wa kwanza wa Qur'an, yawezekana Waislamu wakakosa kuingia katika pepo. Mtume anasemaje? La tadkhulul jannata, hii hadithi mashhur, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Sharti la kwanza, hatutopata kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu mpaka hatta lilghaya, mpaka tuuminu, muonekanwe kwa ghaya ya kiimani kwa Mwenyezi Mungu kuwa nyinyi mmeamini. Lakini alaqatul imani ikafanywa qaidi tena huku mbele, Mtume akasema wala tuuminu hatta tahabu, nyinyi hamtokuwa na imani mpaka mpendane. Masharti kwa pamoja, sisi Waislamu hatutokuwa na imani ambayo mwanzoni mwa hadithi ya Nabii Muhammad sallama ndiyo iliyokuja kwamba ni sehemu ya kwenda katika pepo, lakini Mtume anasema sasa hamwezi kuwa na hiyo imani hata tahabu, mpaka mpendane. Mtume akasema tu jambo zuri, awala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum ay bihi tu'minu billahi wa tahabbtum. Je, nikuelezeni jambo ambalo kwamba mkiishi nalo hilo mtakuwa nyinyi mna imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtakuwa nyinyi mwapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume akasema afshu salama, afshu salama bainakum, nyinyi Waislamu enezeni, nistumie Kiswahili hicho, Kiswahili kigumu, enezeaneni amani kati yenu. Sasa utaona imani na mapenzi yanategemea nini? Amani. Uwezi ukaja kuswali hapa msikitini, ndugu yangu, amani haiko, utakuja kuswali kweli? Na ndio utaona hata urudi na kauli ya watu wa peponi, tahiyatuhum fiha salamu, mamkizi yao baada ya kuwa wameingizwa katika pepo watakuwa wanasema amani, amani, salamun, salamun, amani, amani. Sasa waweza kusema salamun amani, kule watalipwa kwa kule kusema assalamu alaikum wa salamun amani, watalipwa kule. Wameshaingia katika pepo, wameshalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawatolipwa. Lakini kwa nini salamu katika pepo? Umuhimu wa amani, yani umuhimu wa amani, mpaka hata walioko ndani ya pepo watakuwa wakielezana hivyo, amani, amani. Ndugu zanguni, amani, amani. Waislamu tutengeneze amani ndani ya nchi yetu ya Kitanzania. Sitaki kuzungumza katika masaili ya kusema kwamba mambo ya kisiasa, la, haya nayasema kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Ikiwa wanasiasa watasema fanyeni jambo la kiamani ndani ya nchi yenu, maana yake hao wanatusaidia si Waislamu kutangaza kalima ya nini? Kwa sababu Rabbul Izzi huwa salamu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe muumba mbingu pamoja na ardhi, yeye ni amani. Kwa wale watakuwa wakiendelea kutangaza lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alikusudia.
Sasa usije ukatafsiri kwamba yawezekana sisi hapa tunatoa hutuba ya kisiasa. La, si katika sura hiyo ndugu yangu, si katika sura hiyo. Na ukaichukua katika sura hiyo ndugu yangu, hapana. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wallahu yad'u ila dari salam. Dari salami, hii jumali zote ni nakra. Sasa tuulizane, yad'u ila dari salami, baiti wa baitaka au nini hapo? Mwenyezi Mungu siku zote kwa kutumia kitendo ambacho kwamba ni fil mudhari tajaddudi, kama watu wa balagha wakisema hivyo. Mwenyezi Mungu siku zote, masaa yote, kila pakicha, kila ukitembea, yeye kwako anasema nini Mwenyezi Mungu? Yad'u ila dari salam. Mwenyezi Mungu anatuita sisi ila dari salami, tuwe katika amani. Sisi tunaelewa hivyo, lakini tuwe katika nini? Katika amani. Hii dari hatuwezi kusema nyumba kwa sababu imekuja nakra na salamu imekuja nakra, maana yake salamu, daru, daru salam, basi hivyo hivyo, kwa sababu ni tamko moja, soma tamko mawili hayo. Mwenyezi Mungu siku zote anatulingania katika nini? Katika amani. Alafu akasemaje mbeleni? Wayahdi mayashau ila sirati mustaqim. Na Mwenyezi Mungu atamuongoza mayashau, atakayehitajia alhidaya au assalamu. Yani huyu Mwenyezi Mungu atamuongoza atakayehitajia kuongozeka kutaka kuwa Muislamu au atakayehitajia kuwa ndani ya amani. Mimi ni tafsiri ya kwamba Mwenyezi Mungu atamuongoza yule ambaye kwamba anahitajia kuwa ndani ya amani, na asiyetaka amani Mwenyezi Mungu ampeleke katika amani. Basi tuko pamoja, nimalize kwa sababu dakika 6 7 tuanze khutba. Ikiwa Mwenyezi Mungu yahdi mayashau ila siratil mustaqim, katika njia ambayo kwamba iliyo ya sawa. Hapa siratul mustaqim ni amani. Amani. Ndugu zanguni, sisi ni Watanzania, lakini tuko hapa Mwanza, tunaishi Butimba kwa kata zake, kwa vile wanasema shaabi zake, mitaa yake, tunaishi hapa. Tuwe ni wa kwanza kutengeneza amani. Usianze kumtolea kidole aliyokombala kutengenezea amani wewe. Mathalan, mi baba wa nyumba, nani nimtarajia akatengeneza amani ndani ya nyumba yangu? Ana al-awwal, mimi ndio mtu wa kwanza. Mathalan al-umma fil bait, mama ndani ya nyumba, nani wa kwanza atengeneze amani? Al-umma fil bait ni mama ndani ya nyumba. Alafu ile amani watu waanze kupata faida ile amani. Kwa ikiwa sisi watu wa Butimba tutashindwa kutengeneza amani, watu wa Mwanza tutashindwa kutengeneza amani, watu wa Tanzania wote tutashindwa kutengeneza amani, maana yake hii nchi ya Kitanzania watu hawatoishi. Watu hawatofanyaje? Hawatopata kuishi. Umuhimu wa amani ndio umuhimu wa afya yako. Umuhimu wa amani ndio umuhimu wa mafanikio yako. Umuhimu wa amani ndio umuhimu wa kila ambacho kwamba unachokitarajia uwe nacho. Ndugu yangu, huwezi ukakipata afya, huwezi ukawa nayo kama amani huna. Wako watu ambao kwamba wamekosa amani, wakati inatokea vurugu ambazo kwamba zawafanya amani ikosekane, wao wakichukua paka wakidhania ndio watoto zao. Na hata nimalize katika hili, na hata kisa ambacho kwamba tungelikisoma katika sura ya kukisoma, kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam baina yake na Ismail. Ukiangalia kile kisa kimejaa katika sura hiyo, kimejaa katika sura hiyo malezi chungu mzima, amani mle chungu mzima, kile kisa.
Na ndio hata ukiangalia wakati Nabiullah Ibrahim, mimi namaliza hapo, nazungumzia jambo la amani. Wakati Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akimchinja Ismail, akikata shingo lake lile, kisu kawa hakikati kile, kata shingo kisu hakikati. Ismail akaanza kumweleza mzee, hebu angalia njia mbalimbali ambazo kwamba zinazokupelekea wewe ukakata shingo, nigeuze kadha, niweke upande hivi. Ile ndio amani yenyewe, si ndio? Mungu anawalingania watekeleze ile, ndio amani. Wewe unaweza kuambiwa njoo uswali, ukaona kwamba kuja kuswali kwako ni tatizo. Hapana, ndio amani. Lakini kile kitendo ambacho kwamba kilichokuwa baina ya Ismail na Ibrahim, kuna kauli ambazo kwamba ziko katika vitabu zinaelezwa, zilionyesha dalili ya kiamani pale, ambazo wakisema kwamba hathafa almalaikatu samaa wal ardhi, kwa tukio malaika wa mbinguni na wa ardhini walianza kuwa na maneno yao wakisema, watairi waluhush walhitanu fil bihari, ndege wanyama hivyo wakisema. Walikuwa wakisema nini? Sema dhikri hii tu, ya ilahana wa sayyidana wa maulana urham hadha sheikhul kabir. Bas, amani. Ndege hao, samaki, malaika wako katika mbingu na ardhi, wao siku zote wanataka amani. Wakisema maneno haya kwamba ya ilahana wa sayyidana wa maulana urham hadha sheikhun kabir, Mola wetu, mtawala wetu wa mambo yetu yote, bosi wa ya kwetu yale ambayo kwamba ndakusudia uje utulipe. Akasema mhurumie huyu mzee mkubwa. Au malaika ndege wanachokizungumzia swala la huruma, si amani. Maana kwamba wameona Ibrahim kile kitendo cha kutumia nguvu kumkata Ismaili, sasa imekuwa sasa ni shida kwa Ibrahim, amekuwa sasa utulivu hana. Yawezekana katika baadhi ya misemo hata jasho likamtoka kwa sababu ya anang'ania lile. Malaika hilo wakaliona, ndege hilo wakaliona, wakalijua, samaki wakaliona, wakalijua, wanyama wakalijua, kauli ikawa ni moja, mhurumie Nabiullahi nani? Nabiullahi Ibrahim. Sio Ismail anakusudiwa kukatwa shingo. Huyu kwa nini? Kwa sababu Ismail kashapata huruma, kisu hakikati. Sasa huyu anatumia paipu kubwa ya nguvu, mhurumie huyu mzee mkubwa. Alafu wakasemaje? Wafdhi hadha tifli saghiri, na huyu Ismaili, ebu leta fidia, leta kurubani nyingine. Haya majambo ameshatekeleza, malizike. Hawa ndege hawa wanyama, ndugu zanguni, wakisema amani, kuonyesha umuhimu wa nini? Wa amani. Sasa nikuombeni inshallah, mimi hotuba yangu katika sambuli hiyo na itakuwa katika sura hiyo ambayo kwamba tutaieleza hapa katika lugha ya Kiarabu. Sisi ni Watanzania kwa makabila yetu, kwa namna tulivyo, lakini tuko ndani ya nchi ya Kitanzania na ni Waislamu ambao kwamba tumepata dini ya Uislamu na ambao dini nzuri. Wallahi nakutakeni, wallahi nakutakeni, tukawe wa kwanza kutengeneza amani, tukawe wa kwanza kutengeneza amani. Mtume alipigwa, mtume alipigwa, fashudda wathanahu, sijui hivyo, mpaka akatolewa magigo yake, meno yake thanahu mawili yale akatolewa. Lakini alipotolewa yeye maneno yake alisema ni maneno ya kiamani tu. Amani mashekhe, amani ni jambo kubwa. Amani ni jambo ambalo kwamba litakalotufikisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kheri na baraka. Na ikiwa nchi yetu ya Kitanzania mathalan ikaendelea kuwa na amani, basi ni nchi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataitazama katika ile sura wallahu yad'u ila dari salam. Allah ataitazama katika sura hiyo. Wewe ukawa ndio mtu wa kwanza kutia ndani ya nyumba yako amani, Allah hiyo nyumba ataisema hivyo hivyo, yad'u ila dari, muda wote atakasema endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.